Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mashabiki wa WCB wameweza kukerwa sana na kitendo cha mwanadada ambaye ni Video Vixen wa ngoma ya Yatapita, video ambayo imetoka siku ya jana, mpaka sasa inafanya vizuri kweli kweli, inakimbiza kule YouTube, mambo ni moto. Lakini mashabiki wamekuja kumvaa huyu dada ambaye anajikuta, wanasema kama anajikuta ni star tayari, anajikuta ni special tayari. Kwa hiyo ukiona hadi Diamond kamtafuta ujue basi ana special fulani hivi. Kwa hiyo wewe, kwa sababu sisi tumemwona kwa mara ya kwanza, lakini Diamond huenda amemwona siku nyingi, au kuna watu ambao au director alikuwa ameshamwona huyu dada anafaa kwenye video yako, vitu kama hivyo, maana yake ni ka star tayari. Hata kabla hajatambulishwa tukamjua sisi walimwengu. Kwa hiyo alikuwa ni star kwa engo yake. Sasa mashabiki wa WCB wamekerwa na kitendo cha huyu dada yeye video ya Mondi kushindwa kuipost kwenye wall yake, akaenda kuposti kwenye Insta story. Kwa hicho kitu mashabiki wa WCB wamechukia kwa sababu kwamba hivi dada anajikuta ni nani hasa? Anajiona yeye ni kama nani kwa mfano. Yaani anajiona yeye ni ameshakuwa star tayari. Video ya msanii mkubwa kama Mondi inashindwa kupostiwa kwenye wall, inaenda kupostiwa kwenye Insta story. Kwa kweli hicho kitu mashabiki wa WCB, mashabiki wa Mondi kimewakera sana, na wakaona kwamba huyu dada asijione yeye ni special sana. By the way, anaitwa Swank, kama nilivyotoka kuambia jina lake. Ukipita kwenye, ukitaka kumtafuta anaandika @_Swank, yani ya MSWAKY ndio jina lake anatumia Instagram. Sasa yeye alishare, akaposti Insta story, lakini mashabiki wa WCB hawajapenda kuona wewe ambaye leo hii tumekufahamu kupitia Diamond, video ya msanii mkubwa kama huyo unaiposti Insta story. Kwa sababu kama sijapenda kabisa, sijapenda huyu video vixen wa Yatapita ameposti video Insta story tena kwa kuchelewa sana, yani mpaka sasa hajaposti kawaida, yani hajaposti video. Na ukitoka kwenye page yake ya Instagram, of course yes, hajaposti mpaka sasa hivi, labda kama ataposti baadaye, lakini mpaka muda unaozungumza mimi hajaposti hii video ya kwake Mondi. Kwa hiyo watu mashabiki wa Wasafi wanaona kama vile ni dharau kubwa mno na hawajapenda kabisa. Yani wewe unatuchukulia poa sisi kabisa, yani unamchukulia Mondi kama vile mtu wa kawaida sana, kama vile underground fan hivi. Wasema sasa jina lenyewe anaitwa Mswaki, unategemea nini sasa? Kwa mfano unasema mbona uzungumzi Diamond pata kutomtagi, alafu ndio unataka kuwa kama miradi hayo. Wasema kama ushaambiwa Mswaki, sasa unategemea ni nini jamani? Jina lake ni Mswaki, alafu unataka post video. Sasa kama mtu ana 17 alafu atashia nini kwa mfano safu imsaidie nini Diamond? Hata kama akiposti followers wenyewe ni wachache, wala haisaidii chochote. Kwamba huyu bana bado kwanza hajawa mkubwa. Hata kama kiposti haisaidii chochote kwa Diamond, haiongezei chochote. Ana followers 17,000, uone na hiyo 17 wamepatikana baada, lakini Asiba na 19,000. Ukipita kwenye page yake alikuwa na 19,000, kwa baadaye huenda atakafikisha 30, msije mkashangaa. Mimi ninavyotoa taarifa hii ana followers 19.5. Nasema ni mwanafunzi yuko busy na test jamani, yuko busy na test tu, mwacheni mtoto wa watu anajiandaa na masomo. Nasema kwamba msanii wako mwenyewe hajamtagi. Sasa Diamond kama ameshindwa kumtagi yeye mwenyewe, labda alikuwa anategemea atagiwe, lakini Mondi amekausha. Kwa hiyo na yeye hiyo video ameamua kuikaushia. Nasema toeni wivu kule wasengenyaji nyie, msio msome akiwa acknowledged mwenzenu anasoma yule. Kwa hiyo lazima awe busy na masomo kwanza. Haya mambo ya kazi imeshaisha, anaendelea na majukumu yake mengine kama kawaida. Sasa asema sasa huyu video vixen wote anasema kazi yake yeye ilishaisha. Kwa hiyo alilipwa pesa, mambo ya kuposti ni maamuzi yake mwenyewe binafsi, akitaka posti, akitaka aache. Hebu mwacheni basi kumletea zambi za bure huyu dada. Mnataka mtu mtukane aonekane ni mbaya wakati hana kosa lolote huyu dada jamani, hebu mwacheni hizo mambo. Huyu hapa anasema kwamba toka asubuhi hujajitahidi kumpa kiki. Sasa yeye cha kuomba sinitagi tu jamani, Mondi ameshindwa kumtagi, ndio maana na yeye ameona hiyo video haina maana kupostiwa na yeye, amevunga kabisa kama juu chochote. Wasema kwamba Diamond akatae. Wasema kwamba anataka kutuaminisha yeye ni bora kuliko Mondi, ndio maana hata video yake ya Mondi ameshindwa kuiposti. Sema lakini jamani, hata kiposti huyu bado ni mdogo sana, hana mchango wote kwa Mondi.
Jamani tuacheni kumsakama mtoto wa watu bure. Nasema dada wa watu hapendi ustaa, kamua avunge tu afanye kama hakijatokea kitu. Nasema kwamba kama hajalipwa hela yake unaotegemea atakuwa na muda ya kuposti. Hiyo muda ya kuposti anaitoa wapi kwa mfano? Hela hajalipwa na Mondi. Jamaa amemdhulumu pesa yake, ndio maana dada watu hajaposti hiyo video. Wasema nimegundua kwa nini ulikuwa unasita kutajia wananchi jina lake. Kumbe unaumia kwa sababu hajaposti video ya bosi wako. Wasema najikuta ni mswaki. Haya bana, wasema kwamba sio majukumu yake hayo jamani. Kuposti video sio lazima. Akishamaliza kushuti video kama video vixen akishalipa pesa yake, mambo ya kusapoti ni hiari yake mwenyewe. Labda yeye mwenyewe apende kutaka kutrend kwamba na mimi nilikuwa kwenye hii video ndo atafanya hivyo, lakini yeye huenda hataki hizo mambo. Wasema Diamond leo ategemee promo ya video vixen kweli? Hata siku moja Diamond hawezi kutegemea hicho kitu hata siku moja. Yaani video vixen ambaye kamtengeneza yeye mwenyewe, halafu ndo amtegemee promotion yake. Jamani, mkweni basi na adabu, mtunzie heshima huyu baba. Sasa kwani lazima, mbona mnapenda attention jamani katika vitu visivyokuwa vya lazima? Badilikeni, msio wa shamba he, wabongo mmezidi jamani. Kujua Insta imekuwa ni tatizo. Kwani lazima posti kila kitu, lazima naye aonyeshe kwamba ameshiriki kwenye kuandaa hii video. Sasa kwamba huyu sio mdangaji, atafuti masoko kama wengine. Hapo angekuwa ni wengine wangekuwa wanajipendekeza kila siku, tena wangeomba Diamond awatagi. Yaani kifupi ni kwamba huyu bado ni mwanafunzi, hana mambo mengi. Sema Simba ndo kamuelewa. Wasema kwamba kwani kuposti lazima? Si ameshalipa pesa yake. Kwa hiyo mkataba wake haumpeleki mpaka kwenye kuposti. Akishamaliza kazi ana haki ya kupita kushoto. Unasema kwamba WCB for life mamae, mwacheni tu. Unasema kwamba bongo sihami, Diamond mwenyewe tu hajamtag, sasa aposti video ili iweje kwa mfano. Unasema kwamba Mondi ni maskini, usikute hela nyingine hajamaliza kumlipa, ndio maana dada amevunga naye pia amekataa kabisa, ameshindwa kumuonyesha sapoti kwa 100%. Kwa hiyo Mondi atakuwa hajalipa pesa zote, ndio maana ila watu wana mambo. Aha, ise mimi bana sio mwongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani, wewe comment yako chini hapo nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, itatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification, so kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kwa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ndo Kelly, Mr Update wako wa kila siku. Ciao.